Hivi sasa tunafuatilia masuala ya matayarisho ya mtihani wa kitaifa. Nafahamu kwamba mwezi huu wa Oktoba wengine watakuwa wanakalia ama wanaanza mtihani huo hadi kufikia mwezi wa Novemba, na hivi sasa tunataka kuungana na mwanahabari wetu Makori Ongechi akifuatilia tu hatua za mwisho mwisho matayarisho na vilevile usalama wa mitihani hiyo, kwani wiki iliyopita tuliweza kufahamu kwamba baadhi ya karatasi za mitihani hiyo imeanza kusambazwa katika mitandao, tukifahamu kwamba ni gushi na wazazi na walimu wakitakiwa wawe chonjo.
Naam, Makori Ongechi, tueleze tu wale wadau ambao wameweza kufika na kama mkutano umeanza.
So Dakta Mashirima na Nimrod, nipo hapa katika kituo cha mitaala nchini ambapo kama mnasema kuna kikao kinachoendelea kwa sasa na kinawahusisha wale wadau katika sekta ya elimu na mitihani nchini, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang na mwenyekiti wa baraza la mitihani KNEC ambaye ni Profesa George Magoha, ambao wanaongoza kikao hicho ambacho pia kinawaleta pamoja walimu wote wakuu katika shule zote nchini. Swala kama mlivyoashiria likiwa ni kujadili maandalizi tofauti ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE ambayo inang'oa nanga mwezi huu. Utakumbuka kwamba KCPE inaanza tarehe 30 na KCSE ile mitihani ya practicals iking'oa nanga tarehe 23 mwezi huu. Na masuala ambayo yameibuka, kumbuka Mashirima na Nimrod, ni kwamba kumekuwa na utata kwamba kuna karatasi feki zinazoenezwa mtandaoni na watu ambao KNEC imewataja kuwa wahalifu, kwamba tayari wameanza kuregesha mtindo huo wa wizi wa mitihani na pengine kuchukua pesa kutoka kwa wazazi, walimu na wanafunzi wasio na ufahamu kwamba karatasi ambazo wanauziwa ni feki. Utakumbuka kwamba siku chache zilizopita George Magoha ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo la mitihani alitoa onyo kali kwa wazazi na kwa wote ambao wanahusika katika kueneza karatasi hizo kwamba mkono wa sheria utawakuta, na hasa akiwataja baadhi ya walimu katika kaunti ya Garissa ambapo alisema kwamba kulikuwa na walimu wawili wakuu wa shule mbili tofauti ambao walikuwa wanahusika katika kueneza karatasi hizo. Lakini kwa sasa kikao ambacho kinaendelea labda ni kwa walimu wakuu na kuwaonya pengine kutojihusisha na swala hilo la wizi wa mitihani. Kumbuka katika miaka ya awali kulikuwa na visa kadhaa vya wizi wa mitihani, wakati ambapo wengi wa wanafunzi ambao walikuwa wanakalia mitihani hiyo walikosa matokeo yao, lakini hali hiyo ikapungua kwa sana katika miaka miwili mitatu iliyopita, na hasa wakati Daktari Fred Matiang'i alikuwa ameshikilia wizara hiyo ya elimu, hatua ambazo zimeendelezwa hadi sasa. Na kikao hicho kinapoendelea hapa Mashirima na Nimrod ni kwamba kuna tashwishi kwa maka. Utakumbuka kwamba siku mbili zilizopita katika kaunti ya West Pokot pia wanafunzi 19 walishikwa ama walikamatwa na maafisa wa polisi kwa kile ambacho pia walisema kwamba ni kuhusika katika mipangilio ya kupanga njama ya kushiriki wizi wa mitihani hiyo. Kwa hivyo kikao hichi kinapoendelea hapa katika kituo cha mitaala nchini Nimrod na Mashirima ni kwamba walimu pamoja na wadau hao katika sekta ya mitihani nchini, ikiwa imesalia mwezi mmoja kabla ya mitihani hiyo kuanza, basi wanajadiliana kupata mwafaka na kuhakikisha kwamba maandalizi kabambe yamewekwa ili kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafanyika kwa njia ya ufasaha na kuwawezesha wanafunzi ambao wanajiandaa kushiriki mitihani hiyo kufanya kwa njia ya ufasaha kabisa. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia na bila shaka wakimaliza kikao hicho tutajua kutoka kwao ni nini hasa ambacho wamekiafikia katika kikao ambacho kinaendelea kwa sasa, Nimrod na Mashirima.
Kabla hujaondoka, asante sana kwa kujuza hayo, lakini pengine kabla hujaondoka, sijui kama uliweza kuwasiliana na wadau hapo awali, maanake tumejua kwamba miaka ya nyuma wakati Waziri Fred Matiang'i akiwa katika Wizara ya Elimu alichukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba udanganyifu unapigwa marufuku, hautokei kabisa, na kukawa na sheria kali. Sijui safari hii mambo yako vipi kidogo, hasa ukizungumzia pia masuala ya usalama katika maeneo ambayo tumeweza kushuhudia utovu wa usalama ambapo Jamii zinakabiliana, sijui kama masuala kama haya wanayajadili, huku ikikumbukwa kwamba baadhi ya shule tayari zimeathirika na mapigano yanayoendelea, na hakikisho gani watakuwa wanatoa kwa wanafunzi na vile vile walimu watakaokuwa wanashiriki mitihani hii ya mwisho, na vile vile pengine hatua madhubuti, kwa kuwa sasa Waziri Amina pengine yuko katika kiti hiki moto ambapo atastahili aidha zidisha hatua kali za kisheria. Hatua gani zitachukuliwa dhidi ya wale ambao watapatikana na makosa aidha kuendeleza udanganyifu, ikiwa ni shule nzima, ikiwa ni walimu na ama wanafunzi?
Nimrod, kama unavyosema, suala la usalama na katika maeneo tofauti nchini ambapo yamekumbwa na visa vya utovu wa usalama, ambapo pia kuna shule tofauti. Utakumbuka kwamba kwa mfano katika maeneo ya Narok na Mau kuna wanafunzi wengi ambao wamesalia nyumbani kutokana na visa vya utovu wa usalama ambavyo vimekithiri katika siku za hivi punde. Lakini siku chache zilizopita, wakati ambapo Katibu Mkuu Belio Kipsang alizungumza huko Lang'ata wakati wakifungua moja ya container ambayo itatumika kubeba karatasi hizo za mitihani, alisema kwamba tayari serikali imeweka mikakati tofauti kuhakikisha kwamba usalama unarejea katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba wanafunzi walioko katika sehemu hizo pia wanapata wakati na fursa njema ya kujiandaa pamoja na kushiriki mitihani hiyo. Lakini pia onyo likawa kwamba endapo yeyote atajipanga labda kwa kuhusika katika wizi wa mitihani, basi mara hii, na kama nikitumia maneno yake Belio Kipsang alisema kwamba endapo kituo chochote kitapatikana kuhusika katika wizi wa mitihani, sio yule tu mmoja ambaye atahusika kusukumwa na sheria, ni kwamba wote ambao watapatikana katika eneo hilo, ni kwamba kituo hicho kitafungwa na kuhakikisha kwamba wote ambao walikuwa wanafanya mitihani ikiwa ni wanafunzi, basi wamekoma kufanya mitihani hiyo kwa mara hii, ikiwa ni onyo kali. Utakumbuka kwamba katika miaka ya hapo awali, na hasa kama ambavyo ulisema Daktari Matiang'i akishikilia wizara hiyo, ni kwamba labda yule mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anashikwa na wizi wa mitihani, yeye ndiye aliyekuwa anasimamishwa kutoendelea na mitihani yake. Lakini onyo la mwaka huu anasema kwamba endapo kituo chochote basi mwanafunzi aje kukutana kwamba amepatikana akihusika katika wizi wa mitihani, kituo hicho kitafungwa. Walimu, wanafunzi na wote ambao pamoja na wazazi watahusika kueleza kwa nini labda mitihani hiyo imeibiwa na kuhakikisha kwamba kituo hicho kimefungwa, ikiwa ni baadhi ya mikakati ambayo serikali na Wizara ya Elimu inaiweka mara hii kuhakikisha kwamba wamefanya mitihani hiyo kwa njia ya ufasaha. Na pia kama ambavyo alisema mwenyekiti wa baraza la mitihani George Magoha, bado wanachunguza kwamba walimu wowote ambao wanahusika hadi kwa sasa. Kumbuka kama ambavyo nilisema awali, tayari onyo limetolewa kali kwa walimu wote ambao labda wanapanga kuchukua pesa kutoka kwa wanafunzi kwa ahadi ya kuwaletea baadhi ya karatasi hizo ambazo wanasema endapo basi mwalimu kama huyo atapatikana, bila shaka ataingia gerezani kuelezea ni kwa nini anaeneza propaganda zile za kuwapatia wanafunzi karatasi feki. Lakini kikao hiki ni cha muhimu Nimrod. Watakapomaliza hapa, labda watatuelezea mikakati ambayo pia wameiweka na ambao wanaipangilia kuhakikisha kwamba mitihani ambayo inaanza chini ya mwezi mmoja itafanyika kikamilifu.
Makori Ongechi, asante sana. Ni Makori Ongechi akitujuza tu hatua za lala salama katika matayarisho ya mitihani ya kitaifa na vile vile maandalizi, wadau wakikutana hivi sasa, na tunawatakia wanafunzi wote muda huu ambao umesalia kabla ya mitihani ya kitaifa, iwe ni darasa la 8 na vile vile kidato cha 4, wakati mwema na ufanisi mkubwa katika kudurusu na kujiandaa.